Bwana mpenzi mtazamaji wa Bona TV, nimekutana na Mashavu, mtoto wa Siwa mwenyewe, mwenye mashavu yake mjini.
Mashavu yangu mjini nazidi kung'ara.
We, nini sile mafanikio Mashavu kung'ara kiasi hiki?
We. Kula sana.
Watu wa masponsa nao wengi sana.
Hamna.
Ako usitufiche bana.
Wala
Ila wanakuja sana DM.
sijawaona. Bado sijawaona hao masponsa.
Bado
Kama mpo jamani mje.
waje. Hawaji DM kule kusumbua bwana hivi na hivi.
Hapana, hapana. Hapana, sijawaona bado.
Kwanza hongera, tunakuona bado unaendelea na kasi yako ile ile, tunakuona sasa hivi kwenye Kombolela, lakini unazidi kuvaa uhusika wako na unazidi kufanya vitu vizuri sana. Watu watakuwa wanajiuliza sana ni kwa nini Mashavu anaivaa ile character uhusika kabisa.
Kwa sababu mimi sanaa iko ndani yangu. Yaani kama nikipewa bwana wewe cheza kama Mashavu, umeona jina limeshakaa kabisa, yani kama ni jina langu la kuzaliwa. Yaani kile kitu nakichukua, nakaa na script naimeza, yani naishi mule ndani ya script. Ndio maana mnaniona labda Mashavu anafanya vizuri, Mashavu akienda akitolewa akiwekwa sehemu nyingine anafanya vizuri, kwa sababu naishi ndani ya script.
Kuna watu watakuwa wamemjulia Mashavu labda kwenye Kombolela, wa watu ambao labda hawakumfuatilia mwanzo, lakini mimi ni moja ya shabiki wako na nakufuatilia sana. Tulikuwa tunakuona kwenye Maneno ya Kuambiwa. Tunataka ututofautishie kati ya Maneno ya Kuambiwa na Kombolela. Wapi yani unahisi kwamba Mashavu ameenda viral sana?
Mimi naona zote, kwa sababu zote kazi zangu nimefanya kwa njaa. Sijafanya kazi kwa kurelax. Zote kali na sichoki kuziangalia. Mimi mwenyewe nimefanya, lakini ni mpenzi mzuri sana wa kuangalia kazi nilizozifanya. Ukiangalia kwenye Maneno ya Kuambiwa unaona nimecheza vile nilivyotakiwa. Ukiangalia na kwenye Kombolela pia nimecheza vile ninavyotakiwa. Kwa zote mimi naona niko sawa. Kule wamenichezesha role za Clara, huku Mashavu. Kwa hiyo zote mimi niko sawa tu.
Kwako ukiambiwa uchague mtunzi mzuri katika watu wawili, kati ya aloandika tamthilia ya Kombolela na aloandika tamthilia ya Maneno ya Kuambiwa, yupi unahisi kwamba story yake kidogo imekaa vizuri na kwako imekuvutia?
Namshukuru Mungu nimepewa zawadi ya kukutana na watunzi ambao wananipatia. Ukianza kwenye Maneno ya Kuambiwa, nimefanya kitu kikubwa ambacho mimi nilikuwa sidhani kama nitaweza kufanya. Ukija na kwenye Kombolela hivyo hivyo pia nimefanya kitu ambacho mimi mwenyewe nikija nikikaa nikijiangalia najiona hivi ni mimi kweli. Kwa hiyo namshukuru Mungu, wote nilokutana nao imekuwa kama bahati kwangu.
Lakini kuna mmoja lazima itakuwa the best katika vitu vyote, hata kama mama nyumbani akiwa na watoto wanne, lakini kuna mmoja atakuwa anampenda sana. Kwako ipi kidogo unasema da, hapa bwana, hapa ndo penyewe?
Wallahi mimi nimewapenda wote.
Kwa nini?
Wote, kwa sababu wote wamejua kunichezesha. Wote wametafuta kitu ambacho mimi sijawahi kufanya, wamenifanya nimefanya. Kwa wote ni watunzi wazuri. Ukimwangalia Abduri, ukimwangalia Kitale, wote ni watunzi wazuri.
Kuna mtu akikutazama kwenye Kombolela anaweza akasema kwamba yale ndo maisha yako halisi mpaka ya kawaida. Unalizungumza vipi hili? Ni kweli Mashavu yule tunayemwona kwenye Kombolela ndo life yake style ile?
Hapana, hapana, hapana. Kwenye Kombolela ni Mashavu, kwenye maisha ya kawaida nina Mpunju. Kwa hiyo vitu viwili ni tofauti. Kule nimecheza, nimetakiwa nicheze vile. Kwa maisha yangu na kule ni tofauti, yani tofauti kubwa sana.
Kwa mtu akisema tumtofautishe Mashavu na Amina, tunawatofautisha vipi?
Mashavu ni mtoto, Amina ni mama.
Amina, una watoto ngapi?
Ni mama. Bado sijabarikiwa.
Sasa kwa nini unasema Amina ni mama?
Yaani ni mkubwa wangu tayari, kwa hiyo tofauti kubwa ni hiyo kwamba yeye ni mama, mimi ni mtoto.
Nini malengo na future yako katika kazi zako hizi?
Malengo yangu ni kufanya kazi zaidi ya hizi ambazo mimi nimefanya na zitoke nje ya Tanzania. Yaani nijulikane huko nchi za nje. Malengo yangu makubwa sana ni kufanya kazi nzuri ambazo zinaweza zikanipeleka sehemu.
Tunaona Mama Samia bwana ameupiga mwingi sana. Royal Tour imezinduliwa Marekani na ameweza kuwapa shavu nyinyi watu wa tasnia hii ya Bongo Movie, kwa sababu mama pia naye ameweza kuigiza. Neno lako ni lipi kwa mama na kwa kitu ambacho amekifanya?
Kwa kitu alichokifanya, kwanza tunamshukuru kwa sababu watu wengi wamezinduka kwamba sasa hivi kumbe sanaa sio kitu cha mchezo mchezo, ni ajira kama ajira zingine. Umeona mama pale amechukua muda wake, ameenda amezunguka kila sehemu. Kwa hiyo mimi ninamshukuru kwa kuwazindua watu ambao walikuwa bado hawajazinduka. Pia yani namshukuru mama kwa hicho alichokifanya.
Nashukuru sana kwa muda wako.
Haya, asante.